Na mpenzi mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo watu watatu wanazuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Malili mpakani wa kaunti ya Makueni na Machakos kwa madai ya kuhusika na wizi wa mifugo. Watatu hao walinaswa kufuatia msako wa maafisa wa polisi eneo hilo baada ya walalamishi ama malalamishi ya wakazi kuhusu ongezeko la visa hivyo. Takriban mifugo 39 walipatikana huku idara ya usalama ikilaumiwa kwa kuzembea kazini na kupelekea kuzorota kwa hali ya usalama.
Kuna wizi wa ng'ombe umekita mizizi hapa kwetu, na kutoka Jumapili sisi hatujalala kwa sababu wezi walituvamia usiku, wakaenda na ng'ombe, nasemekana walibeba kwa gari, na kutoka hiyo siku tukashikana tukiwa na OCS wa Malili na tumefuata, na jana Mungu akatujalia tumepata hao ng'ombe wale walibebwa hiyo siku, na tukapata pamoja na ng'ombe wengine wengi.
Ng'ombe za baba yangu ziliibiwa tarehe 1 Januari, ng'ombe mbili, na saa hii tumeona moja, hiyo ingine hatujaona na ilikuwa nzito.
Na tumeshukuru sana kwa kupata ng'ombe ambalo zilikuwa zinaibiwa hapa Malili, na tunashukuru serikali sana kwa kufanya hiyo kazi mpaka wananchi wamepata ng'ombe zao. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha kuona tumepata mang'ombe zetu yale yalikuwa imeibiwa na watu wetu.
Nilipoteza ng'ombe kama miezi 2 imepita. Ng'ombe mmoja alikuwa na mimba, na sasa nashukuru kwa sababu nimeipata, ambapo sijaona mtoto wake, lakini nimeona ng'ombe mwenyewe.
Pia tunaomba hawa viongozi wetu ambaye tumechaguliwa, wale tulichagua, wawe wanasimama na sisi. Tangu tuanze hii shida ya ng'ombe, hatujaona MCA ambaye amekuja kusimama na sisi, hatujaona member of parliament akija kusimama na sisi kama community. Tumebaki peke yetu, na tumeita wananchi wote wakuje wa identify kila mtu mwenye aliibiwa ng'ombe wake, wakuja waone, wale waliibiwa mbuzi wakuja waone.
Na tukitoka huko tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambapo